Karibu, na leo tunataka tuangalie kitu ambacho kitasaidia kuondoa sumu kwenye penzi na sumu kwenye akili ya mwanadamu. Kwenye mada zilizopita na video zilizopita tulijaribu kuangalia sumu zinazoharibu penzi na zinazoharibu akili ya mwanadamu, na tukajaribu kuziangalia, kuzidadavua na kupata jinsi zinavyofanya kazi. Sasa leo tunataka tuangalie namna sasa ya kuweza kupambana na hizo sumu ili maisha yako yawe ya thamani, mahusiano yako yazidi kupendeza na thamani ya maisha yako izidi kuwa juu. Sasa tuanze moja kwa moja. Ni nini ufanye ili uweze kuondokana na sumu kwenye penzi, ondokana na sumu kwenye akili na sumu inayoharibu maisha yako kwa ujumla? Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye na ukizingatie ni upendo. Kuwa ni mtu ambaye una upendo wa dhati. Unapohisi kwamba nimependa, kweli penda kwa dhati na ushukuru juu ya kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Bahati nzuri kwenye somo lililopita tuliangalia maana ya shukurani na hatua au levels za shukurani. Na shukurani tulioizungumza ilikuwa ni shukurani kwa jambo lolote. Sasa hii inabidi uiapply hapa. Uwe ni mtu ambaye ana upendo, usiwe ni mtu mwenye wivu, mtu mwenye hekima, mwenye kiburi, mwenye majivuno, mwenye chuki, mwenye wasiwasi, bali mwamini na mpende mpenzi wako. Amini kila kitu kinachoendelea kwenye mahusiano yako kiko sawa. Usipende kuhisia vitu ambavyo huna uhakika navyo. Tofauti na hapo utajikuta unajiletea matatizo kwenye maisha yako. Na hii ndo saini mojawapo ya upendo wa jambo lolote. Lakini kama ikitokea mpenzi wako basi ametenda ndivyo sivyo na yeye kakuumiza, shukuru Mungu kwamba hichi kitu umekijua kimetokea, na uache kila kitu kipite, usikibebe moyoni, kwani hii ndo ni ishara kubwa ya upendo. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye ni uangalifu kwenye maamuzi. Kumbuka kwenye malengo na mapendeleo yako. Usiwe ni mtu ambaye anakurupuka kwenye kufanya maamuzi kwenye mahusiano. Usiwe ni mtu ambaye anaendeshwa hisia kufanya maamuzi. Tofauti na hapo utajikuta unaangukia pabaya. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie na ulifanyie kazi haraka sana ni kuacha hilo lipite. Letting go. Inawezekana unapitia maumivu, unapitia majuto, unapitia kisasi, una matatizo chungu mzima kwenye maisha yako. Sasa badala ya kuyabeba kwenye maisha yako, sema haya, ili nalo linapita. Kama bado unayapitia kwenye, baada ya kuleta yale matatizo yawe yajikite kwenye sehemu ya maisha yako, sema kwamba hichi nacho ni sehemu ya changamoto kwenye maisha, ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu ya kutengeneza uimara kwenye nguvu, kwenye maamuzi na kwenye kila chochote ninachokifanya. Sasa usilete yale matatizo ya kuendeshe na ya kuharibie mfumo mzima wa maisha yako. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ulizingatie na ulifanyie kazi ni kuwa mtu mwenye hekima na busara. Unapotaka kufanya maamuzi yoyote, unapotaka kufanya hatua au unataka kuzungumza, kuwasiliana, tumia hekima kuliko hisia. Tumia hekima kuliko hasira. Tumia hekima kuliko kiburi. Hii itakusaidia utengeneze uzuri, maelewano, upendo ndani ya mahusiano yako au familia yako. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie na ulifanyie kazi ni kuwa ni mtu mwenye kufanya mabadiliko. Usiishi kwa kukariri kwamba bana mimi ni wa hivi hivi, maisha yangu ni ya hivi hivi, mimi nitafanya nini mimi? Hapana, una uwezo wa kushika hatua moja baada ya nyingine. Una uwezo wa kubadilisha kitu ambacho kilikuwa kieleweki, ukifanya kieleweki kwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Using'ang'anie vitu na kusema bana sisi tulikubaliana hivi. Hapana, kama kuna uwezekano wa kulijadili jambo fulani ambalo limeleta utofauti baina ya wenzi, lijadilini. Kubali mabadiliko na maisha yako yatakuwa ya amani kwenye mahusiano yako. Asante sana kwa kuangalia.